Ni ibada maalum kabisa hiyo, ambapo tutakwenda kufanya kila idara alafu na kila mtu mmoja mmoja. Sasa tukiwa katika hatua hiyo, tulipanga utaratibu, kila mtu tutakula chakula, lakini ambacho ungepika nyumbani uje ukilie hapa. Basi tumeenda, lakini baada ya muda, siku hazijafika, wakasema wengine wakasema hapana, mchungaji, mimi najisikia kabisa watu wa Mungu, sherehe ni kula, mimi nitatoa kilo 30. Unaona sasa hapo makofi sasa, mbona unashangaa karibia kushangaa mimi. Haya, mwingine akasema na mimi kilo zilizo na zibaki hapo. Sasa mimi ni nani nikatae sasa niwe na misimamo? Si itakuwa ajabu sana. Amen. Kwa hiyo tukabadilisha gia angani sasa. Sasa utaratibu ni kwamba ile pesa ambayo ungekula siku ya Jumapili wewe sasa. Amen. Tunaomba sana sana. Yaani kama unakulaga 10,000, 20,000, yaani wewe usifiche bajeti yako ambayo ungepika. Yaani kwenye sikukuu unakulaga shilingi ngapi? Unasema sasa unampatia, yaani uwe mwaminifu. Umpatie. Hebu naomba usimame Mama Bwida hapa. Nafikiri ameshaonyeshwa, asimame. Umpatie huyu, tukitoka ibadani toa, umpe. Amen. Na tangazo jingine nafikiri tulikuwa tujawasiliana vizuri na mzee wa kanisa. Tulisema wiki ijayo ni wiki ya wamama. Amen. Amen. Wamama piga makofi. Sasa badala ya Alhamisi tulikuwa tujawasiliana vizuri, ibada itafanyika, kutakuwa na semina ya siku ngapi? Wamama. Lakini Ijumaa sio wamama, ni kanisa zima. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo wababa wa nani, Ijumaa ni ibada kama hii. Sio, mnanielewa? Mose, yaani Ijumaa ni ibada kama hii. Wote kuna mgeni ambaye tumemwalika atafundisha mambo makubwa ya uchumi, namna ya kujikimu na kadhalika. Lakini Jumamosi inakuwa ni semina ya wamama. Halafu siku ya Jumapili ibada itahudumiwa na wamama, tutakuwa na mgeni mwingine, lakini tutakuwa na wahubiri watatu. Atakuwepo mwenyekiti wa mama, hebu simama tumshangilie Bwana, atahubiri. Unaona haya mambo. Halafu namba 2 atasimama mama yetu, mama mchungaji. Simama upige makofi hapo. Halafu na kutakuwa na mgeni. Sasa sisi wa baba na kanisa zima tusiache kutia moyo. Amen. Hizo kilo 30 ametoa mama yenu, tumshangilie. Unaona sasa? Akasema mimi sikubaliani kabisa, nataka wale wanangu. Alafu kilo zingine akatoa mwenyekiti wa mama. Sisi unaona hayo mambo sasa. Simama. Na wengine sijapata majina yao. Sasa wapo wengine wamejitoa. Haya, huyu naye mwingine ametoa maji. Sasa kama unaweza ukatoa mboga jamani, wakala nyama, hata mguu wa ng'ombe huu. Mwingine maharage, nani atatupa mboga basi siku hiyo Jumapili? Nyama. Nani atatoa kilo ngapi? Nyosha mkono. Mose, utatoa kilo ngapi Jumapili? Joseph. Isaya, utawapa kilo ngapi wa mama? Utatoa kilo 5. Unaona sasa? Haya, mwingine? Yeyote, nani mwingine atatoa? Haya, huyo 3, zimefika 8. Sasa mambo jamani. Haya, mwingine? Sijakusikia wewe, usimame. Maharage ya kutosha. Huyu amesema maharage ya kutosha. Jamani. Haya. Kuna soda. Nani atatoa soda sasa? Kreti ngapi zimesema? 10, si 10. Eti 10 si zinatosha?
10 zinatosha. Kwa hiyo utakayejisikia kutoa utamwona Mama Bwire. Haleluya. Tumeelewana? Mungu awabariki sana. Kumbe watu mlikuwa mnataka mle pamoja, basi Mungu awabariki sana. Tumeshangilie Bwana majeshi. Kwa hiyo ni siku hiyo tutakuwa na ibada hiyo maalum sana ya kufurahi mbele za Bwana. Na uvae nguo ambayo hujawahi kuivaa. Amen. Mpendeze, kila mtu apendeze. Haleluya. Amen. Mpendeze. Kwaya mfanye mazoezi ya kutosha hizi siku kabla, kama ni Alhamisi mkutane mfanye mazoezi ya kutosha. Tutakuwa na wageni wengine na tuna kanisa letu jingine liko hapo Bububu tulipokuwa, na tutakuja na waumini. Haleluya. Makanisa yapo, siku moja mtashangaa tutakapokuja kutangaza na kuwaleta wachungaji hapa. Tunakwenda mdogo mdogo, hatutaki kelele sana. Amen. Tunakwenda mdogo mdogo, kuna vitu tunavikamilisha, alafu ndo tupige nini? Kelele. Haleluya. Kwa hiyo utaratibu utakuwa. Wangapi mmenielewa katika hilo? Maana watu tunatangaza, wengine mnaelewa tofauti, mnasema tofauti. Wangapi mmenielewa hapa? Kwa hiyo mlango uko wazi. Amen. Right. Sasa hebu tuende kwenye neno la Mungu. Lakini la mwisho, mtakapoketi, naona kinanda chetu kinazimazima. Viongozi mtakapoketi, naomba mlishughulikie ili kisizime, utaratibu ufanyike ili kwamba tusije tena siku kubwa kama hiyo ikawa mara chuchi muweke play na ni CD, yani itakuwa ni mambo ya ajabu sana. Kila mtu aone ni kusafishwa tu. Kwa hiyo mtaketi mlishughulikie, hata kama ni kesho, kesho kutwa, kwa namna yoyote kisafishwe hicho kinanda ili kiweze kufanya kazi vizuri. Haleluya. Mimi nawaamini sana kabisa, naamini mnaweza kila kitu, si ndio? Hebu andika nguvu ya shukurani. Andika nguvu ya shukurani, the power of thanksgiving. Andika nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani. Na kwa nini tunashukuru? Katika tabia, somo letu tunaloendelea nalo la Roho Mtakatifu, wiki iliyopita tulijifunza Jumapili uvumilivu, na tumekuwa tukichukua hatua hadi moja baada ya nyingine katika lile tunda la Roho. Tumejifunza upendo, tumejifunza shukrani, tumejifunza utu wema. Tunaendelea kimoja baada ya kingine. Lakini jumla mambo yote katika tunda la Roho, kuna sifa za mtu wa rohoni anayemwabudu Mungu. Lazima uwe mtu wa shukurani. Sema shukurani. Na shukurani, hakuna mtu asiyejua shukurani. Na shukurani huwa inatokea kwa muda gani? Tulivyozoea. Mfano, umekaribishwa kwa mtu fulani, akakupikia chakula, akakupa maji, akafanyia kila kitu kizuri. Baada ya kula, mara nyingi watu wanasema nini? Asante, umeshukuru. Akikupa pesa, akifanya chochote huko kwenye wakati mgumu, lazima ni utamaduni kushukuru. Usiposhukuru huyo mtu, naamini siku nyingine ukienda hataweze kukufanyia jambo lolote. Kwa hiyo Mungu anapenda shukrani. Kama wanadamu mnavyopenda shukrani, anapenda tutambue shukrani. Shukrani ni nini? Andika maana ya shukrani halisi. Shukrani ni kutambua. Shukrani ni kutambua. Andiko letu tusome katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 7. Tusome haraka sana. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 7.
Wakolosai sura ya 3.
Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ndiyo mstari wa 3.
Kolosai sura ya kwanza hadi wa 7. Yes.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1,
Soma mstari wa 7.
mstari wa 7. Katika hayo ni hapo.
No, Kolosai 1:7 inasema kama mlivyofundishwa na Epafra mjumbe wetu mpenzi aliyemhudumu mwaminifu katika Kristo Yesu. Mstari wa 3 inasema twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari zenu za imani. Katika Kolosai ni kitabu ambacho Paulo mtume aliwaandikia Wakolosai akisema, akitangulia kwa neno moja la shukurani. Kwa hiyo shukurani, maana ya shukurani ni kutambua. Kutambua nini? Kutambua aliyekuwezesha ukiwa katika nyakati fulani fulani ngumu. B, tunaposema shukurani ni kumtambua Mungu kuwa yeye ndo amefanya. Na C, shukurani ni kumtambua mtu aliyeletwa na Mungu kutoa kwenye hali fulani. Kwa hiyo tunaposema shukurani tunaanza na sisi kwanza, tunamshukuru Mungu. Ndio maana Paulo anazungumza tunamshukuru Mungu wa Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini tunashukuru? Tunashukuru shukurani ya kwanza moyoni ambayo unapaswa kuwa nayo na Mungu wanga anataka tushukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Sema amen. Unaweza ukawa unauona wokovu ni kitu eti cha kawaida tu. Sikiliza nikueleze. Kuokoka ni neema. Tena maandiko anasema wale aliotangulia kuwachagua aliwachagua. Kabla hujakamilika katika tumbo la mama yako nalikuchagua. Kabla hujaumbwa nalikuweka kuwa nabii. Kwa hiyo wokovu ni kuchaguliwa. Yaani Mungu anayo orodha ya watu wake wanaotakiwa waokoke. Mojawapo ni wewe uliokoka. Unisikilize vizuri sana. Unaweza ukaona ni jambo jepesi. Hapana, hili ni jambo kubwa mno la wewe kuokoka. Jambo kubwa mno. Ndio maana jiulize, unapokuwa umeokoka, kwa nini kabla ya kuokoka hukuwa na vita? Kabla ya kuokoka hukuwa na mapito kama ulionayo? Kwa nini? Kinachotafutwa ndani yako ni ile dhahabu ya thamani ndani yako. Sisi tunapookoka tunafananishwa na dhahabu. Dhahabu huchomwa, dhahabu hupitishwa kwenye moto. Kwa hiyo shetani baada ya wewe kuokoka anaanza, anaenda kwenye biashara, anaenda kwenye familia, anaenda kwenye ndoa, anaenda kwa watoto. Kinachotafutwa tu wewe uache wokovu, hakuna kingine, kwa sababu umepokea kitu cha thamani. Sema amen. Tumeokoka, lazima tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu gani? Baada ya kuzaliwa mara ya pili, sisi sio watu wa motoni tena. Biblia inasema katika Yohana 5:24, amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima milele. Amepita mautini, ameingia wapi? Uzimani.
Kwa lugha nyingine, hatuhitaji kusubiri siku ya kwenda uzimani. Tayari kitendo cha kuamini kifo cha Yesu, kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwake, tayari sisi tumeamini msalaba na tayari sisi hatuko motoni, tuko uzimani. Na tena Yohana anasema uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu wa Bwana Yesu Kristo na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele hatusubiri kuja kwenda kwenye uzima wa milele. Tayari uzima wa milele tunapomjua mwenye uzima, tunapokuwa na mwenye uzima, unapompokea na mwenye uzima, tayari una uzima wa milele, na tena umepita mautini wala hauingii hukumuni. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kwa hili. Haleluya. Nataka nisikie amina kubwa. Haleluya. Tambua. Luka 9:41. Hebu soma. Luka 9:41.
Biblia inasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa na nyinyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Timotheo wa pili sura ya pili, no, sura ya 3 mstari wa 2.
Timotheo wa pili sura ya 3.
Anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani.
Rudi hapo, wasio
Wasio na shukrani.
Basi kome hapo, nilikuwa natafuta pointi. Roho Mtakatifu anazungumza kupitia Paulo, anamwambia Timotheo, siku za mwisho ambazo ndizo hizi zitakuwa ni nyakati za hatari. Ndio maana Yesu anataja kizazi hiki kimepotoka katika Luka hiyo 9:41, siku za hatari, kitakuwa ni kizazi kisichokuwa na shukurani, kizazi kisichokuwa na shukurani. Maana yake Mungu huwa anapenda tumshukuru. Haleluya. Yaani shukurani ni moja ya sifa. Unapokuwa mtu mwenye kushukuru, unafungua mlango mkubwa. Hata kama utashukuru watu, hata kama utashukuru shirika, utashukuru kila anayekufanyia jambo, ukawa na lugha ya kusema asante, ukashukuru mzazi, ukashukuru mtu, ukiwa na lugha ya kusema asante, asante, unamfanya yule mtu aendelee kufanya zaidi. Kwa shukurani ni kutambua. Haleluya. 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 Shukurani ni nini? Ni kutambua kila ambacho Mungu amefanya. Aina ya pili ya shukurani, tunapaswa tumshukuru Mungu nyakati zote. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4.
Mstari Korinto, Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16, anzia hapo 16.
Biblia inasema, Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16.
Sikiliza.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo.
Rudia hapo.
Shukuruni kwa kila jambo, Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. Furahini siku zote. Hebu sema furahini siku zote. Ombeni bila kukoma. Halafu shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Na mstari wa 19 nasema msimzimishe Roho. Sasa hapo kwenye kushukuru siku zote maana yake ni nini? Maana yake siku zote hatutakuwa na mazuri tu. Yaani jiambie kwenye maisha yako, siku zote hautakuwa na mazuri tu. Hayapo maisha ya hivyo. Hayapo. Siku zote hautakuwa na kiwango fulani cha fedha tu. Siku zote hautakuwa masikini tu. Hakuna siku zote za hivyo, hazipo. Hayapo maisha ya hivyo. Siku zote hautakuwa mgonjwa tu, haipo. Haijawahi kutokea. Haipo. Sasa Mungu kwa nini anataka tumshukuru? Maana ya pili ya neno shukrani linatoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia 18 kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Maana yake hata kama utapita katika nyakati ngumu, nyakati fulani, nyakati za kukosa furaha, elewa hizo nyakati unapaswa umshukuru Mungu. Maandiko yanasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaweza kukupata kwa bahati mbaya. Kila jambo linalokuja ni mapenzi ya Mungu, kwamba lazima uyapitie hayo ili ufike mahala fulani. Inasema siku za mwisho kutakuwa na zidanganyazo. Zidanganyazo ni yale mafundisho ya kukwambia hivi, ukija kwa Yesu utapata kila kitu kizuri. Huo ni uongo. Ndio maana watu wanapokuja kwa Yesu umeambiwa tu ni mazuri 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 mazuri. Unapokuja kukumbana na hali fulani unaanza kutafuta solution mwenyewe badala ya Mungu. Mafundisho ya uongo ni kutokusema Biblia inakuelekeza nini kuhusu imani ya Kristo. Mabaya ni sehemu ya Kristo, ya Mkristo. Maandiko yanasema yeye alijaribiwa. Yaani umshukuru Mungu katika majaribu. Kwa majaribu sio alama ya kwamba hauna Mungu. Majaribu sio alama ya kwamba Yesu ametoka kwako. Majaribu, migogoro haina maana ya kwamba umemwacha Yesu. Makosa haina maana ya kwamba Bwana amekuacha. Hapana, Bwana hawezi kukuacha kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya migogoro. Hapana, it is a part of life in Christ. Yaani siku zote mimi huwa nawaambia hapa, sio kama mnielewaki. Sio na ugumu wa moyo. Unaweza kadri ni migogoro inavyokuwa moyoni mwako, kadri ujue Bwana yuko karibu sana na anautazama huo mgogoro ni utatue vipi. Anataka kuona. Jifunze kwa tai. Tai anapotaka kumfanya mtoto akue, aruke, huwa anamchukua baada ya kuona sasa ameanza kupata mabawa mabawa, anamfundisha kupaa, anamweka mgongoni, anapaa nao, anamfundisha, inafika mahala anaanza kumkwepa. Akimkwepa akiona kama anataka kuanguka, anamfuata tena. Siku nyingine anamwachia, anaenda yale mawimbi ya mawingu, maupepo unampiga, akiona amezidiwa anaenda tena anamshika. Sasa na Yesu ana hatua anatakiwa kuachie. Halo? Niwaulize, watoto wenu wanapotaka kutembea huwa haanguki? Anapojifunza kutembea huwa haanguki? Akianguka unamfanyaje? Wewe unapiga kwanza? Utakuwa mzazi wa ajabu sana. Yaani anapotembea akianguka unapiga nini? Hiyo ni mifano mnapewa. Sasa watu hamtaki kukumbana na magumu eti kwa sababu umeokoka. Hama hapo. Na tena ukiyakataa yatakuja, na mimi naomba kwa jina la Yesu yaje mpaka ukome.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu tunakomazwa na magumu. Tunakomaza na kukataliwa, tunakomazwa na matatizo. Matatizo yanapokuja, Bwana anasema nilipoyaona nakuja, nikayaona, nikayacheka, kwa sababu hayatakuathiri. Ni wasiwasi wako tu. Timotheo anaambiwa na Paulo, hubiri Injili, vumilia mabaya. Mimi hapa mchungaji, pati ya maisha yangu ni mabaya. Yaani mimi maisha ni mabaya, ni sehemu ya chakula changu. Sasa mimi ukinizuia hayo mabaya utapata wakati mgumu. Ni pati. Maana nina misuli, nina uwezo. Ndio maana Bwana akaniamini kwamba wewe una uwezo ukamtumikia, ukachunga wanadamu ambao ni wagumu kama jiwe. Ndio maana magumu yote siwezi kukimbia, ni part of life. Yesu anakuona jamani, jamani, wewe unafanya hivyo, mimi naona very simple. Hallelujah. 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 Wangapi mnanielewa? Mshukuru Bwana kwa kila nini? Sema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Rudia. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo. Sasa kama Mungu ametaka upite hapa, wewe unamkataza. Hivyo ni kiburi, ni uasi, unaiasi imani. Haleluya. Unawezi imani. Majaribu sio kwamba huna Mungu. Sasa watu wale yule akipita hivi, naona sina Mungu. Sasa wakija na wale wataalamu wa kukwambia haya maji yataondoa mikosi unayopitia. Ndio maana watu mnakimbia sana kule kununua vitu hivyo ili mpate solution. Nataka nikueleze, waulize wote waliokwenda kununua hayo mafuta na maji na matakataka yote na machungu kama yalitoka. Yapo tu mpaka leo. Ila wanaona hivi tu kurudi. Yapo. Askari hakimbii vita. Haleluya. Hakimbii vita. Askari hakimbii nini? Vita. Ukiandikishwa jeshi, maana yake umeandikishwa kufa. Wakati wanapigana, risasi, adui anapiga risasi na wewe unapigana, ukitupa bunduki kwamba ngoja nikimbie, uliye naye hapo anakumalizia kwa risasi. Haleluya. Unanielewa? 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 Kifo. Askari anatengwa na kifo. Hatengwi na chochote. Sasa majaribu, hebu soma Luka, Marko 4:35. Marko 4:35, alafu na Luka 8:22.
Marko 4:35. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, Nyamaza utulie. Upepo ukakoma kuwa pakawa shwari. Mstari wa 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii?
Amen. Komea hapo. Nitasoma Luka 8:22. Ikawa siku ile mmoja wapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, kawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Akatweka matanga, na wao walikuwa wakienda akilala, yeye akalala usingizi. Ikashuka tufani ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo, msukosuko wa maji vikakoma, kukawa na shwari. Sikiliza hii safari, unisikilize sana. Usiponielewa shetani atakuchezea mpaka utakoma. Shetani anakaa mchezo kwa watu wa Mungu. Shukuruni, tuko kwenye pointi, shukuruni kwa kila nini? Kwa kila nini? Maana unapopata mambo unapaswa ushukuru Mungu, hayo mambo yataondoka yenyewe. Unaposhukuru ni alama ya kulicheka lile jambo, ni ishara ya kulidharau katika ulimwengu wa roho. Unaposema Baba asante kwa sababu nakwenda kupanda imani. Hawa wanafunzi, shikilia hii story, wakavuka ng'ambo pamoja na Yesu. Yesu wakiwa naye chomboni, si kwamba walivuka wenyewe bila Yesu, wakawa naye ndani. Yesu akiwemo ndani ya chombo. Maandiko yanasema walipofika katikati ya maji pakatokea dhoruba. Ile dhoruba ikakipiga chombo, kinaenda kinataka kuzama huku, kinataka kinakwenda huku kinachota maji, kinakwenda huku kinaingia hivi kinakunywa maji. Halafu Yesu ana usingizi, ila wanaye ila amelala. Wanaye amelala, unaye ila amelala. Wakahangaika, ikaja na hofu, wakaogopa, wakatetemeka, wakasema tunakufa. Mmoja ndo akasema, lakini tumesafiri na Bwana mkubwa. Sasa tumwamshe. Maandiko yanasema wakamfuata, Bwana mkubwa, tunakufa, tunaangamia, haoni kwamba tunakufa. Na maandiko yanasema wengine wakamkemea Yesu, yani tunakufa hapa, wewe upo tu umelala. Kwa lugha nyepesi, Biblia haisemi yote, akasema kwani mliniamsha? Kwani mliliona hili ni tatizo mkaniamsha? Maandiko yanasema alipoamka akaukemea upepo ukanyamaza, hali ikawa shwari. Sasa jiulize sasa, hawa watu wana Yesu na dhoruba inawapata. Who are you? Nikuulize swali. Yaani wana Yesu yule wa live yuko hapa na bado upepo unafanyaje? Kwa nini haukupita pembeni? Usichonge wokovu wako. Yaani usijitengenezee imani ngeni ukawa na roho zidanganyazo. Mtu yote anayeogopa matatizo, anamwacha Yesu, huyo ameporwa na imani ya mpinga Kristo. Nilikwambia kadiri unavyokuwa na Yesu ndivyo dhoruba inavyokuja. Hawa watu wasingekuwa na Yesu kwenye chombo, huenda ile dhoruba isingekuja. Dhoruba ile ilikuwa inakuja kwa sababu ya Yesu waliyembeba, ikidhani ya kwamba hii dhoruba inaweza kumwangamiza Yesu ili asiendelee na misheni yake ya wokovu. Shetani alituma dhoruba akidhani kwa sababu Yesu yuko katika mwili anaweza kufa. Dhoruba ni hali, uandike maana ya dhoruba. Dhoruba au majaribu ni hali ambayo inaathiri malengo yako. Maana hawa watu walikuwa wanavuka ng'ambo, sasa ikatokea dhoruba inayotaka kuwazuia wasifike ng'ambo. Kwa hiyo kuna dhoruba katika maisha ya kila siku. Una mipango na malengo ya kwenda mahala fulani, una mipango unataka Lengo mzeeshane, lakini inakuja dhoruba. Hiyo ni safari, inakuja dhoruba. Msipojua mtaanza kuona Mungu ametuacha. Mungu hajakuacha, yuko ndani yako. Unaweza ukaamua kufuga kuku ukashangaa imekuja dhoruba kwenye kuku. Unaweza ukasema ufanye hiki kila kitu ukaona dhoruba. Mungu yupo. Kama Yesu alivyokuwa kwenye chombo wanaye na dhoruba inapata, ndivyo tuliookoka tuna Yesu na dhoruba. Iache dhoruba ije, iache dhoruba ije, ije ikutane na Yesu. Wewe kazi yako ni kumwamsha Yesu aliyeko ndani yako. Shetani huleta dhoruba ili uhame kwenye focus yako, uanze kutazama dhoruba badala ya kumtazama Yesu. Dhoruba inaletwa, majaribu yanaletwa ya kutoa kwenye focus ya wokovu, ya kutoa kwenye imani. Yaani ukiona kila tatizo linalokuja, lengo kubwa sio nini, likutoe kwenye imani. Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Mshukuru Bwana. Unapoona hali hiyo, useme huu ndio wakati wa kumshukuru Bwana. Kumbe na mimi nina Yesu, kumbe Kristo yuko ndani yangu. Zaburi inasema kila mahala alipo Yesu dhoruba inafuata. Zaburi 23 inasema, tuseme kwa sauti wote, sisi tunaijua. Inasemaje? 1 2 3. Bwana ndiye mchungaji. Kwa sauti wote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya majani mabichi huniongoza, katika watu wa utulivu ninaongoza. Naam, nijapopita katika bonde sita, kwa maana kikombe Hiyo point sasa. Hebu rudia. Alafu alipoiandaa meza alikuacha bure. Hiyo meza imeandaliwa, lakini yeye amekufanyaje? Soma, rudia. Yeye ameandaa meza machoni pa watesi, lakini yeye amekufanyaje? Mimi Mungu hawezi kukuacha kuna tatizo asikupe nguvu. Yale mafuta ni nguvu ya kushinda hapo. Yale mafuta yaliyoko ndani ni nguvu ya kushinda hapo. Maana yake jaribu linalokupata wewe ni saizi yako, ni liko kwenye uwezo wako, na tayari una mafuta ndani. Unachopaswa kufanya ni kuyaamsha yale mafuta ili yapambane na hilo jaribu. Mwamshe Kristo ndani yako. Mwamshe Kristo ndani yako. Yaamshe mafuta ndani yako. Yaamshe mafuta ndani yako. Yaani Mungu hawezi kukupeleka kwenye tatizo akijua huna mafuta ya kutoka. Never. Mshike mkono jirani yako umwambie hiyo ni saizi yako. Mshike mkono mwambie hiyo ni saizi yako. Yaani hiyo ni iko ndani ya uwezo wako. Na una mafuta yamefurika kichwani. Mwambie hilo unalopitia, mwambie hilo unalolipitia, mhubiri, hilo unalolipitia ni saizi yako na una mafuta ya kutosha. Bwana amekupaka mafuta. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Hebu ruka ruka, ni saizi yangu na nina mafuta. Simama juu, ninayo mafuta ya kutosha kukabiliana na hilo. Ninayo mafuta ya kutosha yako ndani yangu. Sema kwa nguvu, mafuta ulioko ndani yangu, amka sasa, amka sasa, amka sasa. Amen. Unaweza kuketi. Hakuna dhoruba. Ndio maana unaambiwa mshukuru Bwana kwa kila, maana yake una mafuta. Mshukuru Bwana kwa sababu mafuta yako ndani yako, upako uko ndani yako, uweza uko ndani yako, nguvu ziko ndani yako. Unapopata dhoruba, katikati ya dhoruba yupo Mungu. Ndio maana nimesema Unajua dhoruba huwa inaathiri uwezo wa kuona, hauoni kabisa. Maana yale mawimbi yaliwaathiri wasione kule wanakofanyaje, wanakoenda, ila wanaona tu mawimbi. Majaribu unayoyapitia huwa hatuoni, unajikuta huoni, unasahau kabisa kwamba Mungu ni naye, unaanza kuliona lile tatizo. Mbona nimepeleka nyanya zote zimeoza, hakuna aliye. Wewe unaona nyanya tu. Yaani Mungu anajiuliza, mimi mbona niliyoko ndani ni mkubwa kuliko hizi nyanya? Mimi ni mkubwa kuliko huo uji. Mimi mbona ni mkubwa niliyoko ndani yake? Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Huogopi kwa sababu gani? Kwa maana wewe uko pamoja nami. Hakuna mtu aliyekuwa pamoja na Bwana akapata matatizo. Hayupo mtu aliye pamoja na Bwana akashindwa na jaribu. Ukiwa na Bwana, amini, ni 100% hilo jaribu litaisha, litapita na wewe utavuka salama ukimtukuza Bwana aliye hai. Dhoruba huwa inaathiri speed. Dhoruba ilisababisha ule mtumbwi usiendelee vizuri, inaathiri speed. Dhoruba huathiri sauti, huwezi ukasikiwa. Kuna watu wanaweza kukukimbia hata ukiwalilia wakusaidie huko wakati wa dhoruba, unawapigia simu wakusaidie jamaa zako na ndugu zako, wanakuambia hatuna. Baada ya hapo wanang'onga kwamba huyu ananisumbua. Wakati mwingine ndugu hawawezi kukusikia, wala usilaumu kwamba ndugu zangu hawajanisaidia, kwa sababu uko wakati wa dhoruba. Ukiwa katikati ya dhoruba, sauti haisikiwi, maana uko katikati ya maji, hakuna mtumbwi ulio karibu wa kukuokoa, unabaki wewe na mtumbwi. Hivyo basi usiogope, yuko tu mmoja anayekusikia, Jesus Christ, Yesu Kristo, ambaye yuko karibu kuliko shati lako, yuko karibu kuliko kifungo chako, yuko karibu kuliko chochote. Huyo ndiye anayekusikia. Unapokuwa kwenye dhoruba, nimesema inaathiri speed. Speed. Mtu aliye kwenye mapito inazuia. Dhoruba inapopiga mtumbwi au boti au meli haiendi, matokeo yake inatupa nini? Nanga. Ili watulie, inasema tusikilizie huu upepo. Ndio maana kuna mtu anapopita misukosuko utasikia anasema niko kwenye mapito baba. Siku moja nikampigia mtu, mbona nina mapito magumu sana, ndio maana siwezi. Ujue hiyo ni meli imetia nini? Nanga. Mshirika unapita kwenye majaribu, eti unaacha kuja kanisani kwa sababu na jaribu lako ni zito mno. Wewe ni chombo kilichotia nanga na umepunguzwa spidi na dhoruba. Eti ukija kanisani na majaribu, eti utakosea sana. Kanisani njoo ukiwa na majaribu. Ukikaa nyumbani utajifungia, utakufa. Dhoruba hupunguza nini? Spidi ya chombo. Siku hizi hata kuomba, yani nikipiga magoti kuomba sisikii kabisa ile nguvu ya Bwana. Hapana, wewe ndio, yani wewe ndio umepungua, sio nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana haizuiliwi na hako katatizo. Ni sawa na watu wanaosema eti Mungu anazuiliwa na dhambi za watu. Yaani Mungu azuiliwe na uovu wa watu, watu wamzuie Mungu. Dhambi zilipozidi duniani, si mwenyewe alishuka? Mbona zikumzuia akae mbinguni? Alishuka mwenyewe. Msimfanye Yesu ni kama kakaratasi, kama kandege fulani kakupuliza tu. Yeye ni Mungu, ana nguvu, ana uwezo. Dhoruba hupunguza nini? Speed. Dhoruba huleta woga, yaani majaribu yanaletaga woga. Unapaswa kumshukuru Bwana. Na Biblia inasema sitaogopa nini? Mabaya. Anaposema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Waandaa meza mbele ya watesi nini? Wangu. Nisikilize vizuri. Hili neno watesi maana yake ni nini? Kila mtu kwa idadi yetu hapa ana mtesi wake. Hiyo ni meza. Unapoona jaribu la kukosa pesa, La kukosa uchumi, la kusifanyaje, kusemwa, kufanyafanywaje, kubezwa. Elewa hiyo ni meza imeandaliwa mbele yako, sawa? Na anayeiandaa ni Mungu, sio yule anayetumiwa. Mara nyingi mnakosea kumwangalia yule mpitishiwa. Meza inaandaliwa na Mungu. Anasema unaandaa meza machoni pa watesi wangu. Mtesi wako wa afya yako ni ugonjwa, hiyo ni meza. Unapougua ugonjwa, jua hiyo ni meza imeandaliwa na mtesi wako. Jaribu lolote imeandaliwa meza na watesi wangu. Watesi wangu nini? Magonjwa. Watesi wangu nini? Umaskini. Watesi wangu ni nini? Taja mwenyewe. Watesi wangu ni nini? Watesi wangu ni majirani. Unaweza kukuta majirani akawa mtesi akakukerembesha mpaka ukakosa raha, ukataka uhame na mtaa. Huyo ni mtesi ameandaliwa hapo, usihame mtaa. Sio waoga. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Ukijua uliyembeba na nguvu, hautaogopa mabaya. Yeye atakimbia yeye, kwa sababu iko ndani yako ni mkubwa. Mshukuru Bwana. Unapaswa kumshukuru Bwana. Unapopata jambo gumu usema Baba asante, na kushukuru kwa maana kumbe natambulika kwenye ufalme wa mbinguni. Mimi ni afisa mkubwa, nina nyota, mimi ni kamanda, mimi ni jemedari, ndio maana limenipata hili. Asante Bwana, kumbe najulikana. Unajua maandiko yanasema, lakini waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo nini? Moto. Kwenye woga, dhoruba huleta woga. Kila mtu ana woga. Huwezi ukasema usiogope, utaogopa. Lakini woga wako umesimamia wapi? Mzazi anaogopa watoto wake, itakuwaje ada, itakuwaje binti yangu huyu, itakuwaje? Yaani wazazi tunaogopa watoto wangu, mbona hajapata hiki, mbona hajapata kazi? Haya, mkulima naye anaogopa, je, jua litawaka? Mfanyakazi anaogopa, sijui itakuwaje? Kila mtu anaoga wa sehemu yake, kila mtu. Nikiwekeza hii mtaji si utakufa, mbona nimepata hasara? Unaogopa. Wakati wa dhoruba kuna woga. Woga ni pati. Haleluya. Lakini ujue hivi, ninaogopa kwa ila Bwana yuko pamoja nami. Na wachungaji na wenyewe tuna woga wetu wa huduma. Kanisa limekuwaje? Unaogopa. Kila mtu sekta yake anafanyaje? Kuna woga. Kumbe huo woga ni wakati tu wa nini? Wa dhoruba. Dhoruba ikiisha, jaribu likiisha, utamshukuru Bwana. Sasa unapaswa kumshukuru Mungu kwa kila nini? Jambo. Nini cha kufanya? Eliya, ukisoma Wafalme wa Kwanza 19:28, Eliya alipopita katika kujaribiwa, alikimbia kwa sababu ya dhoruba, kwa sababu ya vita. Akakimbia mbio ajiokoe nafsi yake, akamkimbia Ahabu. Ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19. Soma Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19.
Sura ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19.
Yes.
Biblia inasema,
Soma haraka, soma haraka. Korinto wa kwanza.
lakini nitakuja kwenu upesi.
Korinto wa kwanza 4:19.
Ndio.
Yep.
Lakini nitakuja kwenu upesi, nikijaliwa nami nitafahamu, sio neno lao. Ni hapo
Korinto wa kwanza 4.
19.
Mstari wa 9 hadi 12.
Mstari wa 9. Biblia inasema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha Kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye haki katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twatabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiuziwa twastahimili, tukisingiziwa
Twasihi.
twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote hata sasa.
Amen. Shukuruni kwa kila jambo. Paulo anazungumza habari ya mitume, watumishi wa Mungu, zile huduma tatu. Anasema Paulo katika ile Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 9, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Tamasha maanake ni sherehe, watu wa kuzomewa. Watumishi wa Mungu tumekuwa kama tamasha, yani tumekuwa, yani tunaonekana kwenye jamii kama watu punguani, kama watu tusiokuwa na uwezo, kama masikini. Ndivyo tunavyotafasiriwa. Biblia inasema tumekuwa kama watu waliohukumiwa ili wauawe. 10, sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo. Yaani sisi wakati mwingine mnatuona sisi tuko wapumbavu. Yaani unaona tu wewe mchungaji ni mpumbavu hapa, ila husemi. Anasema sisi, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatuna heshima. Yaani hatupewi heshima na jamii. Paulo anaelezea, anasema hata saa hii ya sasa tuna njaa, tuna kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Ukisoma Waebrania, maandiko yanasema hawa watu mitume, tena dunia ilikuwa inataka, yaani haitakiwi kabisa iwafanye wakae duniani. Yaani kuna watu hawataki kabisa waone. Ndio maana unaweza kuona kwenye mitandao sasa hivi imekuwa ni kutukana tu watumishi wa Mungu, matapeli, biashara. Yaani hapa nilipo mimi nahubiri nafanya biashara, au si ni matukano? Utavumilia? Tunabeba mambo magumu sana, tunayasikia hayo yote, lakini mbona hatujawahi kusema tangu leo naacha uchungaji kwa sababu tumesema tunaonekana kama omba omba fulani, yaani kama vile mikono yetu imekatika haiwezi kufanya nini kazi. Ndio maana nasema sisi tu wapumbavu, yaani tumefanya kama wapumbavu, lakini nyinyi mna akili. Maana sisi tumekuwa wapumbavu ili ninyi mumjue Kristo kupitia upumbavu wetu. Hata sasa tuna njaa, tuna kiu, tunapigwa ngumi, kuna ngumi za maneno, yote hayo. Tena tumefanya tamasha la wanadamu na malaika, yaani mapepo yanajipigia kwenye wanadamu, yaani kila mahala wanadamu wachungaji, wachawi. Ukijua kwenye mitandao ni vurugu tu. Mchungaji, mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, hayo ni sehemu ya maisha. Anasema tunauawa mchana kutwa, tumefanyika kama tamasha, tumefanywa kama takataka. Sio tamasha. Ukienda pale kwenye takataka za mjini zinatupwa wapi?
Eh? Yaani ndio LUBANGO sasa. Yaani sisi tunaweza Buhongwa, yaani watu ndio wanafanya sisi ni wabu. Yaani sisi ni dampo lile la Buhongwa, yaani pale takataka zilipo. Ndio yaani ukiona mchungaji hata kama amevaa taya anaendesha V8, ujue huyo ni takataka. Ni jambo jepesi? Eh? Nakuuliza, ni jambo jepesi moja? Ndio maana watumishi wa Mungu unaweza kukuta anahubiri ukashangaa tu akaanguka akafa. Akasema alikuwa na nini? Hakuna maagent, hakuna maagent. Tunabebaka mambo magumu mno. Ngumi ngii. Unashangaa mimi nahubiri hapa nina ngeo ila huioni, iko ngeo kubwa sana. Ndio maana unaonywa sana. Usidharau mtumishi wa Mungu. Akiomba neno lolote lazima litakupata. Heshimu mtumishi wa Mungu. Kwa sababu Mungu ametufanya hivi, lakini hatuwezi kukataa kazi. Tunavumilia mabaya kwa ajili yako, kwa ajili yako sana. Dhoruba inapokupiga lazima utikisike. Ndio maana Elia alikimbia. Nini unatakiwa kufanya? Mshukuru Bwana. Uandike nini cha kufanya? Focus on your destiny. Kaza uso wako kwenye hatima yako. Uwe takataka, uwe nani, wewe kaza uso kutimiza mapenzi ya Mungu. Kaza uso kwenye wokovu. Usiache wokovu kwa sababu umesikia vimaneno jo jo jo. Kaza uso ndio jibu. Huku ukimshukuru Bwana. Mshangilie Bwana aliye hai. Mshangilie Bwana aliye hai. Kwa sababu lengo la majaribu, lengo la dhoruba ni kukutoa kwenye focus yako. Ndio maana mtu ukikuwa naye mpendwa ameokoka anaacha wokovu. Ujue huyo amepata dhoruba, usimcheke. Mtie moyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtie nini?
Moyo.
Mtie moyo. Focus on your destiny. Shukuru Mungu. Sio kwamba unapookoka huwezi ukapata majaribu. Unapookoka mshukuru Mungu kwa kila jambo. Simama juu. Simama juu. Ni shukrani. Usimshukuru tu Mungu kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Mshukuru Bwana kwa kila hali, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Usikate tamaa kwa sababu ya hali fulani. Focus. Focus mbele. Kaza uso wako. Glory to Jesus. Inua mikono yako juu. Asante Yesu. Glory to Jesus. Funika macho yako. Funika macho yako. Naposema funika, funika, inua mkono wako juu. Shukrani. Mshukuru Bwana. Unapitia kwenye hali gani? Nyosha mkono, nataka nione mkono wa kila mmoja. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Funika macho, nimesema. Yes, Lord. Lord.
Yote ninayo
Punguza sauti. Sikiliza. Nisikilize kabla hujaanza kuimba. Ndio wakati wako kumshukuru Mungu. Inua mikono yako juu. Hata kama usiinue sana, lakini viganja vyako vitazame juu wote. Sasa punguza sauti. Tafakari. Maandiko yanasema tumshukuru Bwana kwa kila jambo. Hebu asubuhi ya leo Shukuru kwa hali unayoipitia, na ukitoka hapa utakuta hilo jambo Bwana amelimaliza. Mshukuru tu Bwana. Kama una njaa mshukuru Bwana, huna hela mshukuru Bwana. Mshukuru katika roho, mshukuru Roho Mtakatifu. Ukimshukuru atalimaliza. Mshukuru Bwana.
Yote ninayohitaji ndani yako nitayapata, chini ya uwepo wako unajibu kwa maombi. Nafsi yangu yakuhitaji Bwana, kwa maombi ninakutafuta, usiende mbali na mimi Bwana, jifunue kwangu nakusihi. Yote ninayohitaji ndani yako nitayapata.
Imba, imba, imba.
Chini ya uwepo wako unajibu kwa maombi. Nafsi yangu
Shukuru katika roho, shukuru Bwana, mwambie Bwana asante, asante kwa wakati huu, asante kwa siku ya leo, asante kwa mwaka huu, asante kwa kufikisha miaka 8 Rehobothi, asante kwa maana umenitendea mema. Mshukuru Bwana, asante kwa familia yako, asante hata kwa kipindi unachokipitia. Mshukuru Bwana hata kwa ukata ulio nao, Bwana atafanya miujiza. Yesu aliposhukuru kwa mikate mitano, maandiko anasema mikate ilizidishwa. Zaburi 50 inasema mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, na ukaniite siku ya mateso, nawe nitakutukuza. Mshukuru Bwana katika jambo ulilo nalo, mshukuru Bwana katika ukata, katika mapungufu. Yesu alimshukuru Mungu kwa mikate mitano, hiyo mikate ilizidishwa, samaki walizidishwa kwa sababu ya shukurani. Unapomshukuru Mfalme, anazidisha mikate yako, anaondoa mapungufu yako. Shukurani ni recognition. Unapomshukuru Baba, anatambua unamtambua. Hebu mshukuru Mfalme, mshukuru Mungu wa nguvu, mshukuru Mfalme, mshukuru Bwana. Paza sauti yako, mshukuru. Chapa mikono yako kila mmoja. Nataka nione mikono yako. Mshukuru Bwana. Paza sauti, paza sauti, kataa udhaifu. Yesu aliposhukuru kwa mikate mitano ilizidishwa. Unapomshukuru Mungu anazidisha, hata kama njia ni chache, Mungu anafungua njia nyingi, atatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Mshukuru Bwana kwa hali uliyo nayo. Thanksgiving. Rikababashakasa.
Umefunika macho yako,
Funga macho yako, uwe kwenye ibada. Mshukuru Bwana kwa jambo lako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya dhoruba.